Tulia, wewe leta simu kwanza hiyo. Tulia, tulia hivyo hivyo. Wewe mshamba tulia. Wewe mshamba tulia hivyo hivyo. Sawa, sawa. Wewe nitakupiga bisu la shingo. Wewe balia chapu tuondoke. Wewe tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Wewe balia. Tulia.
Yaani Nsela napi kuambia hapo na niona nilipe hapo. Yule nijifanya nani yule Simba yule. Hey, yaani yule mimi njinili kuna siku bwana nilikang'ota yule. Mbona alikimbia?
Wewe unafikiri sababu ya mimi kukatazwa kupigana ni nini? Nilimpiga yule mpumbavu. Unajua kupigwa na ungepata nafasi ya kumuona yule. Nilimpiga akalala siku 3 hajafungua mdomo wake.
No. Basi bwana siku hiyo mimi nikapita kuntao. Kupita nje kusikia watu mwizi mwizi kwenda kumbe Simba ndiye ameiba kuku. Sasa watu pale wanamuogopa kumpiga. Nilikitoka mimi huko bwana wewe. Acha nianze kunkang'ota. Nikankang'ota nikankang'ota akaniambia wako nakujua, nikamwambia toka hapo we mwizi. Nakukang'ota hivyo nikankang'ota vizuri bwana wewe yule. Mimi ninamuogopa yule.
Unajua anajidanganya na vile vijikuku vidogo vidogo vya broiler, anakula anajiona na minyama, kila mtu atamuogopa. Mpumbavu mmoja yule. Ataendelea tu kuonea watoto lakini sio mimi. Kwanza akiniona yule jamaa, kona ni nyingi, lazima akimbie. Ananiogopa kama kituo cha polisi.
Ah. Sasa yule we anavuta bangi, bangi gani ile sasa? We bangi nikavuta mimi Msumbiji. Yaani wewe ukija Msumbiji kule. We bangi kali kweli kweli. Yaani huku mtu anavuta bangi 10, 15 peke yake. We Msumbiji utavuta bangi hiyo? Bangi kule ukivuta moja tu hivi. Wenji kwenu ukujui. Umeelewa? Ukivuka hapa nani hapa wapi? Nani hapa? Hapa Ruvuma hapa. So unavukia Paluma. Sasa ukifika Paluma pale bangi unaikuta pale wewe. Na ukitoka Paluma sasa ukija huku nilikika wanaisi nangu huku nani huku nitapwesi huku. We bangi yake we ugusi. Bangi ya mbone, yani bangi nji kali kali kali. Ah, we bangi hizo nakivuta vuta wao huku hizi makaratasi sijui majani majani asele we kae. We kama mimi nji nagonga hata ukiniwekea 50 hapo mimi nakula.
Na ndio ujinga wanaovuta, anaenda kumaliza ugali wa mama yake nyumbani.
Hana akili yule. Sasa siku akija kujichanganya kwangu, wewe nitakachimfanya yule. Mbona atahama kuntau kuona aibu hiyo. Unafanya mimi nitoa masihala. Wewe sasa mununulia hata soda.
Ah, wewe soda leo haunywi leo.
Ya, we bwana umezidi na we bwana unakumbila peke yako tu muda wote huu.
Oya, poa vipi hapo?
Fresh mwanangu, niambie.
Kama kawaida. Sikiliza sasa mwanangu, una abiria upo mwenyewe?
Kuna bei nilikuwa namsubiria. Kwani vipi?
Sikiliza sasa mwanangu, nimeenda kumrudisha Soweto pale MTAA WA DHAMBI sharp kwa au sio?
Haina noma, nakupeleka 5,000 tu.
5,000. Acha hizo bwana, shusha kidogo basi tuondoke.
Ndio bei yake mwanangu.
Sikiliza, acha piga hizo basi. Shusha kidogo tuondoke basi. Wewe vipi wewe? Au sio? Bali tuondoke. Sema sikia tumpitie chuga hapo kati hapo.
Salama. Nashukuru mume wangu, at least tuna muda niongee na wewe. Nimetoka hospitali, nimefanya vipimo vyote. Lakini nashukuriwe Mungu sijapata maambukizi ya aina yoyote. Ila sasa nilikuwa na ushauri. Kwa nini usilichukulia hatua hili jambo?
Kwa sababu kiukweli kitendo nilichofanyiwa, kubakwa na watu hadharani mbele yako, ni udhalilishaji. Naomba uchukue hatua za kisheria kuhusu hawa watu. Ukilinyamazia hivi, sidhani kama ni sawa.
Dati, juu ya udhalilishaji tuliofanyiwa, mimi mwenyewe nimeuona, nimeushuhudia kwa macho yangu. Lakini siwezi kutoka hapa kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo ya aina yoyote ile, kwa sababu tutakuwa tumejifedhehesha na tutakuwa tumeudhihirishia umma juu ya kudhalilishwa kwetu. Tufumbe macho, tufunike kombe, mwanadamu apite, tuache.
Mume wangu, hivi kweli unanipenda wewe? Hichi kitendo nilichofanyiwa kweli cha udhalilishaji kwa namna ile, alafu mbele ya macho yako na wanaume wenzio, alafu unachukulia simple tu, huoni aibu? Unanipenda kweli wewe?
Mke wangu, unafikiri sikupendi? Nakupenda sana, na najua nini ambacho unaumia nacho. Njia pekee wao walichokifanya, mimi wacha nikae chini nitunge sheria zangu, nijue namna gani ya kulipa kisasi, lakini si kwa kwenda kituo cha polisi kwa kutoa maelezo ya aina yoyote yale. Mimi najiandaa kwa sababu najua nini ambacho naweza kukifanya. We nipe muda, tulia, kuwa na amani.
Kwani ni siri? Si wanibaka hadharani? Naomba uchukue hatua za kisheria, hao watu washtakiwe. Mimi nimedhalilika.
Dati, unanipandishia. Unamjua yule Simba wewe jinsi gani alivyo? Unajua Simba na kampani yake jinsi wanachokifanya.
Wewe ni mwanaume.
Sawa, mimi ni mwanamume lakini lazima nijipange na mimi. Sio kiurahisi hivyo unavyofikiri unaweza kumkabili Simba na kasheshe alizokuwa nazo. Ha?
Oya, faza vipi?
Poa nakuwa.
Kama kawa.
Shwari shwari.
Janaonea chuga hapo.
Ah, yuko juu hapo.
Fresh haina noma.
Oya we. Vipi mwanangu, mbona sikuelewi langu vipi?
Ifate.
Sister usimfuate huyo, sio mtu mzuri.
Oya Faza, mimi sijawahi kusamehe langu hata siku moja kwenye maisha yangu.
Oya, vipi kachala? Sana mwanetu.
Kama kawa.
Tembeza kitu kwanza. Oya, kazi kazi.
Kazi kazi mwanangu, sio kama ulivyoona.
Nini shida?
Naomba hela yangu mwanangu.
Hivi kweli unashindwa kusemesha shilingi 5,000 mshikaji wangu?
Oya, mimi sijawahi kusamehe hela yoyote ile. Nimetumwa na kijiji kuja kutafuta hela, mimi sichekeshi hapa. Naomba hela yangu.
Nakumbuka si familia yako afu si damu ujue mwanangu.
Naomba hela yangu bwana.
Sasa sikia. Shika. Afu kwa ukijua kwenye maisha yangu kila aliyejaribu kushindana na mimi lazima chozi limtoke.
Vipi Simba, mbona umegwea kwa mtoto chapu?
We dada vipi, mbona upo hivyo?
Kwanza bro, umenyonya bajaji yangu huko ulipotoka.
Kuiona bajaji yako kwani umempa nani?
Si Simba rafiki yangu na wenzake wamenichukulia bajaji yangu.
Unasemaje? Akina Simba wamefanyaje?
Simba na wenzake wamenichukulia bajaji yangu.
Ba, wamekuibinelo. Ba. Alafu dada we kitu kimoja nakitaka nikwambie. Unajua dada wewe unapenda sana mambo ya usela. Alafu wako mtoto wa kike ujue. We kila siku kuwafuatafuata kina Simba tu, kila siku akina Simba tu. Haya, unaona matokeo kama hayo, unakikuja kukufanyia mambo yasieleweka.
Asa kaka hapo unanisaidia unanisimanga?
We unazidi bwana, kila siku wewe kuwachokozoa chokonyoa tu wale, kila siku unaenda kuwadomola domola. Ndio maana wao wanakuva mambo kama hayo. Haya, juzi nikasikia mkataka kudundana kwa barabara huko. Sijui mlifanyana nini sijui. Mwenyewe kuja kukaa kuna unasema mimi Simba nikankuta kwa barabara nikataka ningonge. Haya, si ndio ukalofu na uleta huo. Eh? Sasa sikiliza nikwambie kitu, nakusaidia Nelo. Simba mimi nje ninanjua, alafu Simba mimi nje anisumbui.
Hapo ndio umeongea.
Umeelewa? Simba mimi nje anisumbui kitu. Yaani mimi hapo nakini hona hapa ninaenda huko huko anakikala kukwemba Soloma huko, nje nakikwenda kuchijiwe kwake huko. Umeelewa? Bajaji itarudi.
Hey.
Mimi ninakwenda bajaji itarudi. Umeelewa?
Ah, blaza.
Yaani wewe usijali bajaji inarudi. Nelo hii bajaji inarudi. Asilete mambo ya masiala wewe. Na siku nyingine uje kunipa mimi bajaji, sio kwamba unakia cha tu nipe mimi niendeshe. Mambo ya ajabu hapo. We Simba kila siku Simba. Simba huyu mimi tena naenda huko. Atajua yani yeye huko atajua kila kitu.
Dati. Dati. Pole. Pole. Njoo. Pole.
Asante.
Unajisikiaje?
Nimepata kichefuchefu ghafla, afu nasikia kama kizunguzungu.
Okay. Twende ndani basi ukajiandae tukwende hospitali.
Sawa.
Okay.
Ndugu yangu, nimwangalia shemeji, vipimo vyote viko sawa. Malaria hana, lakini pia UNIL kwa maana ya UTI hana, iko sahihi, wala typhoid pia hana. Tujaribu kuangalia na mkojo, mkojo wake ni msafi tu, hauna changamoto yoyote. Lakini pia tumejaribu kuangalia pregnant test kwa maana ya kipimo cha ujauzito. Wakati mwingine mwanamke anapokuwa hali kama hii, huwa kuna hizo hali huwa zinatokea tokea, kwa hiyo lazima tumwangalie pia. Inawezekana kama amebeba ujauzito, ndio maana hali inamsumbua. Kwa hiyo kitu ambacho tumekipata majibu ni kwamba ni pregnant positive. Maana yake shemeji ni mjamzito. Kwa hiyo hongereni sana Mr. David. Hongereni sana.
Asante sana dokta.
Dokta, una uhakika atakuwa ni mjamzito?
Yes. Vipimo haviwezi kudanganya. Ni mjamzito wala siwezi kudanganya sababu vipimo havikudanganyi. Kwa hiyo hongereni sana.
Asante. Twende.
Asante sana dokta.
Twende. Hivi Dati.
Nini sasa?
Sikiliza kwanza. Hivi unaniona mimi mjinga eh? Mimi tangu nimerudi safari sijawahi kukugusa wala hujawahi kunigusa. Unaniambiaje leo una mimba? Wewe niambie hiyo mimba unaitolea wapi? Ushaanza kunisaliti, si ndio? Unaniona mimi fala? Yaani mimi napambana kutafuta pesa, wewe unaona bora mimi unisaliti kuwapa kitu chochote kile watu wengine, si ndio?
Dev, mimi sikuwahi kukusaliti hata mara moja tangu tumeoana. Wewe ni mume wangu na nimekuwa mwaminifu kwako wakati wote.
Kwa hiyo wewe maana yake ni sawa na mama yake Yesu. Umepata nguvu, yani umepata kwa miujiza ya Mungu, si ndio? Mimba imeingia kwa miujiza ya Mungu. Unaniona mimi mpumbavu, sio?
Lakini mume wangu, kumbuka nilibakwa. Huenda ile siku ndo mimba iliingia. Hupasi kunilaumu katika hili.
Tena bwana Somo, bora nilipike kukuta. Mambo vipi?
Shwari bwana.
Bwana wewe, nikatoka hivi nje nikawa ninakuja kwenu kuja kukuangalia wewe ujue. Unakini lola pano nikatoka huko. Nikakutana na dada hangu yule. Umeelewa? Nikamuona kama nataka kulialia kumueleza, kumbe umemuibia bajaji. Alafu sasa nakitangola ye kuchi kwamba bajaji ile aliiba, nji yule anayejifanya kujiita Simba yule, anajifanya nsela yule. Umeona? Mimi nikasema kuna haiwezekani. Sasa nikasema nitafute rafiki yangu yule. Umeona? Wewe ndio kasema unapiga piga ngumi. Alafu Simba wewe ndio unamuweza.
Simba mtoto mdogo sana, sana sana sana, hakuna haniwezi kwa, yani haniwezi kwa lolote Simba, mtoto mdogo yule. Kwani yuko wapi wewe?
Sasa mimi huyu Simba alikikuwepo huku nje sijui wapi. Kwa sababu gani? Mimi nimekutana na dada pale. Njana akaniambia, mimi bwana Simba amechukua bajaji. Umeona? Mimi nikapitoka huko nje moja kwa moja kuja kwako wewe. Sasa mimi nje sijui kama vipi tuende tukalole kule anakikwemba suluma kule. Umeona? Yaani nelo kwenda huko ni kunkandabula, tumesikia? Twende bwana. Mimi nje naliki kukubali wewe.
Twende.
Huku sasa si huko huku. Umeelewa? Sababu mimi nje kakutana na dada huko.
Dev. Poa. Umeamua vipi kuhusu lile swala la mimba?
Mke wangu, sina maamuzi mengine nitakayoyabeba zaidi ya huu ujauzito tunapaswa kuutoa, kwa sababu ni ujauzito batili juu yetu.
Are you serious?
Yes, I'm serious.
David, hivi umesahau ni kwa muda gani tumehangaika kutafuta mtoto hatupati? Tumeshinda na kukesha makanisani. Tumemaliza waganga wote bila mafanikio. Leo hii Mungu ameleta hii bahati kwenye tumbo langu and then unasema tutoe? Sidhani kama uko sawa.
That, hivi unanielewa? Eh? Kwani tunaendelea kuzozana? Tukeshe makanisani, misikitini, kwenye madhehebu ya aina gani, twende kwa waganga. Binafsi yangu siwezi kulea mimba ambaye haijatokana na mimi. Tunapaswa kuitoa. Ulipenda kubakwa?
David, hakunaga kiumbe wa bahati mbaya kwa Mungu. Huyu ni kiumbe wa Mungu. Na hii nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu, na leo hii Mungu amenitunuku. Kamwe siko tayari kuitoa hii mimba.
Kumbe ulipenda kubakwa, eh? Sasa nakwambiaje? Mimba hiyo tutaitoa. Unataka itatoka au hutaki itatoka.
Tutaona sasa kama nimebeba mimi ama wewe.
Na mimi haujanioa, nimekuoa. Lazima itatoka hiyo mimba. Shenzi wewe. Yaani unaanza kunipanda kichwani. Kumbe ulipenda kubakwa. Sasa ulikuwa unalalamikia nini? Alafu mtoto akishazaliwa tunamuitaje? Mimi ananiitaje? Ananiita baba? We mshamba nini? Hivi anichukuliaje? Ashaondoa hadi muda wa kufanya usafi humu ndani.
Ndo kama hivyo mani, naingia mazingira yetu hapo.
Oya vipi hapo?
Brother Simba eh? Samani bwana, samani bro, nani nimekuja na rafiki yangu huyu hapa. Nimemtoa huko, ana shida yake. Naomba bwana umsikilize bwana brother, msikilize huyu jamaa wangu bwana.
Oh, una shida gani mwanangu?
Eh?
Ongea.
Yaani bwana unajua kwamba nani?
Oya oya, acha kucheka cheka bobo, ongea basi.
Bwana Somo, mimi nje ninaitwa Mataka. Nje nilikikawa nahisi Msumbiji huko. Umeona? Sasa nje nikapi kuja huku, mimi mwenyewe nje nsela, umeona nangu nsela, nje nikantafuta nsela huyu. Nkuchi kwamba nangu Msumbiji kule nangu nje ninakwemba kwemba suluma. Nje nsela akaniambia, twende kwa Nse Simba huko kuna suluma huko.
Hii hapo mwanangu. Karibuni, kaa kaa.
Eh?
Kaa mwanangu, kaa kaa. Konde boy. Tulia basi hapo.
Nikale pano. Nikale pano.
Eh.
Kaa hapo boy, kata mgombo, mbona kama vipi unaongea sana boy.
Alafu sikiliza mwanangu atuchekeche, au sio? Si mnakula wewe, mtembezee kitu mtoto. Toa kitu kingine mwanangu.
Kunoga kweli.
Alafu sikia, hapa sehemu ya mapichoni maskani tumejificha hapa, acha kukoa koa ovyo.
Wewe, tembezee Konde Boy legend wewe.
Nipe lighter bwana.
Tena.
Kuwa kitu mzee.
Legend wewe, legend mwana, wewe legend, wewe kula kitu mwana, wewe legend eh.
Ete. Yaani sio mimi nikakuwa nakuemba kweli huko huko nikakuwepo huko. Nilikuwa nakuemba somo. Bwana somo.
Gani mwanangu?
Jamani, mbona mikono sioni hapa? Eti somo. Mikono yangu amenihiba masela hawa. Si migo gani sasa nje mmehiba mikono sasa, mikono iko wapi? Haya mniamnyesa mikono iko wapi? Eh? Mimi nataka mikono yangu sasa.
Hii kesi hao.
Mimi nataka mikono sasa, mmehiba mikono
Mrudisheni bwana mikono yake.
Oa, amsha, amsha, amsha.
hapa.
Oa, tembea, tembea, oa, tembea.
Wao.
Tembea, vipi wewe? Amka, amka. Vipi bado machani ni rafiki yangu hapa? Kuharibia na steam mapema hii.
Wewe makundi katoka wapi mwanangu?
Vitu vyote vimeruka. Oya, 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 toa kingine, toa kingine. Na washanirusha kila kitu mwanangu.
Shemu huyo. Karibu shemeji yangu.
Ah, asante. Ah, kwetu bwana tunashukuru Mungu salama kabisa, lakini si salama.
Kuna shida gani? Mnaumwa?
Ah, ni huyo ndugu yako, maana kila ninavyoongea naye ameshindwa kunielewa kabisa. Kwetu sisi tumekuwa tuna magomvi na maelewano ambayo yasiyokuwa rafiki. Sasa nimesema wacha nifunge safari nije hapa nizungumze nawe, labda kwa kuwa wewe nduguye unaweza ukazungumza naye akakuelewa. Ndugu yako sasa hivi mjamzito.
Alhamdulillah, neema hiyo. Eh? Hongera shemeji yangu. Jamani, hongera sana. Hatimaye Mungu amejibu.
Siwezi kusema asante kwa sababu huo ujauzito unatokana na yeye kubakwa. Ndugu yako alibakwa akapata mimba. Hiyo mimba kila ninavyomshauri tuitoe kabla haijawa kubwa, amekuwa mbishi na hataki kunielewa. Yeye kusudio lake ni kuzaa. Sasa hebu niambie, mimi nawezaje kuzaa na mtu ambaye ananiletea kiumbe ndani mwangu ambacho hakijatokana na mimi? Itakuwa ina manufaa gani juu yangu?
Shemeji, hebu sikiliza nikwambie kitu. Unajua nyewe mmehangaika sana kutafuta ujauzito. Yaani mmehangaika sana. Alafu pia Mungu huwa anamruzuku mtu kutokana na njia tofauti tofauti. Sasa mmehangaika, imeshindikana. Na hii imetokea tu hivyo bahati mbaya, amebakwa, amepata ujauzito. Hebu fanya kitu kimoja. Chukulia tu kama ni ajali imetokea na iwe siri ya familia yenu. Muitunze, mlee huo ujauzito, mpate mtoto. Unaona, huwezi jua mibaraka atakayokuja nayo huyo mtoto. Lakini swala la kutoa, kuna mambo mengi kwenye kutoa. Anaweza akatoa mimba akaondoka nayo moja kwa moja. Either kikaondoka hicho kinini, sijui ndio huo ujauzito ukatoka, afu yeye akabaki na matatizo. Mtafanyaje?
Alafu huyo mtoto mimi ananiita nani? Ananiita baba, ananiitaje? Mimi kusudio langu ni ile mimba atoe, sio kwamba yeye aendelee kujifungua au aendelee kuilea hiyo mimba mpaka ajifungue. Mimi shida yangu ni nilichofunga safari kuja hapa, nikategemea na wewe utanielewa, kumbe na wewe ni wale wale.
Yaani huyu mwanaume jeuri.
Safi, kwema.
Umetokea wapi?
Nimetoka kliniki. Kama unavyojua, tunashauriwa kuanza kliniki mapema ili kumkinga mtoto na maradhi. Hivyo nimeamua kuanza na mimi mapema ili kumlinda mwanetu asipatwe na tatizo lolote.
Hebu niachie huo upumbavu. Hivi nizungumze mara ngapi ili unielewe? Kliniki, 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 kliniki. Sishakwambia siutaki wewe ujauzito.
Dev, hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Hii ni tunu. Mungu ameamua kuifunika aibu yetu. Mimi nimeipokea hii mimba, nimempokea huyu mtoto kwa baraka zote. Kama wewe humtaki ni wewe. Ila kiukweli mimi huyu mtoto nitamlea kwa gharama yoyote.
Kumbe dati we mpumbavu kabisa eh? Kumbe wewe zamwamu hata akili huna. Yaani mimi nitalea mimba ambayo simjui nani aliyeiweka.
Okay.
Mimi nitatafuta mwanamke mwenye ujauzito wangu ambaye ndo nitampa thamani ya kumweka humu ndani. Huwezi kuendelea kukaa humu kunifugia fugia tu mifugo ya ajabu, mimi nikaendelea kubaki humu.
Una maisha bongo anavyotisha.
Oa, Chaga.
Ndiye Simba.
Mwanangu ya acha tu mwanangu. Mimi kuna jambo linanitatiza kinyama mshikaji wangu.
Shawi nini mwanangu?
Unajua ile juzi kati kwa tunapiga tukio pale.
Ya, naikumbuka bwana.
Sasa wakati namaliza kumchiliga yule binti, kabla sijaanza kumchiliga mimi nilitoa na cheni yangu na unaifahamu vizuri, au sio? Wakati naitoa, fanya tukio nimemaliza, nikasahau kuichukua mwanangu. Sasa pata sasa nafanyaje afu inabidi mimi nikaichukue, muhimu vibaya mno yani.
Wewe mwanangu uliacha ushahidi.
Ndiyo mwanangu, isho kubwa mimi kwangu sio shahidi, sio unanielewa? Ile cheni mimi nilipewa na bibi yangu, ina thamani kubwa vibaya mno kwangu yani. Unajua maana thamani kubwa?
Ah, baridi. Kama unaenda kuchukua kaichukue. Hata kama ukitaka nikakuchukulie mimi poa tu.
Ah, fresh kama unaweza mwanangu. Sema pambana kwa hali na mali, muhimu sana kwenye maisha yangu. Nielewa kwamba maana ni kitu muhimu, unajua maana muhimu? Yaani muhimu kinyama kwenye maisha yangu.
Mwanangu, hii ni cheni ya babako. Alikuachia siku ambayo ndo alikuweka wewe tumboni mwangu. Naahidi kukutunzia mpaka siku utakapokuja duniani. Nitakukabidhi kama kumbukumbu ya baba yako mwanangu. Nakupenda sana.
Vipi kaka, umefanikiwa huko?
Kufanikiwa we dada, we kufanikiwa wapi unakihona huko? Yaani ubora wewe ulikibiwa bajaji, lakini kuta huko nji mambo makubwa kweli. Unaona mpaka narudi hivi. Mwambie huyu. Yalikini tokea mna mimi huko.
Wewe uone hata mikono yake ana, wamemuibia na mikono yake.
Yaani dada tumehenda kule tutupafika tu pale. Muda hatujatangola kitu tu wamehiba mikono Simba na mwenzake huyu. Wamenihiba mikono yangu. Tumetafuta pale we, tumekosa mikono. Umeona?
Afu nahisi wale watakuwa ni wachawi kwa sababu hata hawajamkata. Yaani wewe angalia hajakatwa lakini mikono hana. Unaweza kuvuta picha.
Wale si wachawi, wale njiwezi. Yaani unakisikia wezi nji wale kwa sababu wale nji masela. Sasa nsela wowote anakuwa mwizi, ndio wakapifika pale wakahiba. Umeona?
Sasa kaka, kwani hichi kitu gani? Hichi. Hichi nini hichi?
Nini?
Hii nini? Si mikono hii?
Ba? Eti bwana. Ba. Kumbe jinimia leo, kumbe wala likihiba ndio akaweka huku, akaniweka huku.
Wakaificha.
Wakaficha. Walikosea, kumbe libidi wafiche kukiloba, kiloba chao kile ndio wakalificha huku.
Wakuwekea huko.
Wakasahau, wewe wao umesahau. Alafu nsela wewe. Wewe ukasema kwamba Simba unamuweza wewe.
Ah, mimi Simba nilikuwa namuweza sana yule. Sema ni zamani, Simba huyu msuli wangu. Sema zamani yule, sasa hivi mwili mkubwa ile mimi ningemshika wapi ndugu yangu? Wewe mwenyewe pia aisee.
Yaani dada, Hayu jakata ngola nkuchi kwamba nangu Simba nje naweza kunkang'ota mangumi. Nikapitoka pale nje nikaenda kunchakua. Tuondoke kwa Simba kwenda kule cha maana kuna.
Lakini kaka Yesu uliniambia unamuweza pale. Tena ukajigamba kabisa. Ukaniambia nakuja, nikuja na kuja na bajaji, wewe iko ndo kibajaji.
Malaya, unanifuatilia nini mimi wewe? Eh? Nitakuua. Mimi sio mtu mzuri. Hatua za simba vifatu. Nitakumega.
Ah, samahani dokta.
Samahani, karibu sana.
Ah, asante. Mimi tumetoka hapa juzi kuja kupima vipimo hapa nikiwa na wife. Ila kuna changamoto ambayo ipo, binafsi sikupenda, nataka jinsi nilivyoondoka hapa sikuondoka katika njia rafiki.
Sawa sawa.
Mke wangu anaonekana ni mjamzito. Kwa hiyo nilikuwa nina ombi juu yako. Kutokana na hali yangu na mazingira ambayo tuko nayo sisi nyumbani, nilikuwa naomba kama kuna njia yoyote ile ya kufanya kuweza kumtoa mke wangu ujauzito pasipo yeye kujua. Kwa hiyo kama nitamleta hapa hospitali ni sawa, au kama utanigea vidonge nikamtoe ujauzito nyumbani ni sawa. Mimi niko radhi kukupatia kiwango chochote cha pesa ambacho kitakuwa rafiki juu yangu.
Kwanza pole sana mister. Pole sana, lakini nikupe hongera kwa sababu ujauzito ni baraka. Kwa hiyo hongera sana. Lakini kwa nini nakupa pole? Kwa bahati mbaya kwetu hapa hatuna hiyo huduma. Wala mimi siwezi kufanya hiyo huduma ambayo unaitaka. Siwezi kabisa. Sisi tuna ushauri watu namna ya kupata ujauzito na kupata watoto. Tuna ushauri uzazi salama, lakini hatuwezi kutoa huduma ya kumtoa mtu ujauzito, iwe kwa kufahamu au kutokufahamu, unless otherwise awe na tatizo la kiafya ambalo linampelekea kufanya abortion, lakini vinginevyo hatuwezi kufanya. Kwa hiyo I'm so sorry.
Niko tayari kukupatia kiasi chochote hata kwa takrima boss. Nakuomba.
Mister, na kusema hivi, sio katika hospitali hii au kuna hospitali zetu zote, hapana. Lakini pia dokta yote ambaye utakuta hapa na akakubali hilo jambo, manake ana kazi. Kwetu sisi hakuna dokta ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho. Bro, niseme kama lengo lako ni hilo, ni bora utafute hospitali nyingine au utafuta njia nyingine ambazo unazijua wewe, lakini issue kama hiyo kwetu hapana, sio sahihi kabisa. Si kazi yetu ni kushauri mtu apate watoto, sio kutoa ujauzito. Kwa hiyo I'm very sorry. Karibu tena wakati mwingine. Lakini kwa hilo kwangu hapana. Karibu sana muda mwingine, naomba niendelee na kazi.
Oya wanangu. Mazingira kama vile mwanangu nishakamata, unaona? Kitu kimerudi wanangu. Sasa kula vitu kwa raha zetu, au sio?
Sema hapo wenyewe take care, sinajua.
Nakubali mwanangu. Oya, vipi wewe? Umefuata nini tena hapa? Wewe malaya vipi wewe umefuata nini hapa? Oya, vipi uchula wanangu? Usituletee nzi, kaja mwenyewe kwanza huyu.
Samani, mimi sijaja hapa kwa shari. Naomba kuongea na wewe.
Wa Simba, sikiliza.
Usinipande mdogo wangu. Wewe ongea, familia yangu hii.
Hii ni secret. Naomba tuongee pembeni.
Dakika zero, unajua zero. Imeisha. Njoo. Ongea.
Samani sana. Ile siku ambayo umeniingilia pale dukani, baada ya muda nilikuja nikasikia mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wangu. Lakini nilipoenda kupima nilitambua kwamba nina ujauzito. Na nina uhakika wa 100% kwamba hii mimba ni ya kwako.
Wewe. Ujauzito wa kwangu mimi? Na kuingia akilini kweli? Usinijaze nyenyere sawa? Afu mimi sija kukubaka. Usinitafutie kesi. Na una mume wako na umeolewa, usinitafutie kesi. Vipi wewe umechanganyikiwa?
Simba, mume ninaye. Lakini ninaamini kabisa kwamba hii mimba ni ya kwako, sio ya mume wangu. Na mimi sijaja kukwambia ili kwamba nahitaji chochote kutoka kwako. Nataka tujue kwamba hii mimba nilionayo ni ya kwako. Ujue kwamba nimebeba kiumbe chako. Hilo tu.
Bana. Sema nini? Mimi nitakufikiria. Nikie namba yako hapa. Nitakucheki. Nitakupigia. Tembea basi.
Bwana David.
Naam, Kufinya.
Hii ninayokupa ndio funga mwaka. Hii dawa inatoka mbali sana. Ni mchanganyiko wa mizizi takribani 6. Hii dawa sio mwanamke, hata wewe mwanamume ukinywa tumbo lazima likusumbue. Huu ni mchanganyiko wa mimea na vyakula. Umenielewa? Lakini kitu baba inatisha. Matumizi ya hiyo dawa, hakikisha unachota vijiko viwili, unatia kwenye kikombe cha chai, sawa? Aiza hata kama kwenye maji ya kunywa, kwa sababu haionyeshi kitu. Kwenye uji, kwenye chai, hata kwenye glasi ya maziwa, sawa? Na uhakikishe anywe mpaka amalize. Alafu nipe dakika hizi 30, majibu yanatoka. Sawa?
Sasa niulize kitu. Mimi nakuamini Kufinya, ila nataka unihakikishie tu. Sio sumu. Isije kaonekana nimempa labda nimeua tena ikawa changamoto.
Hakuna kitu kama hicho. Sawa? Hiyo sio sumu. Na hawezi kufa. Kama atakufa basi afe tu kwa maradhi yake mengine yanomsumbua. Lakini kwa kuhusu hiyo dawa hakuna. Hiyo ni mchanganyiko wa mimea ambayo sisi watu wote kila siku tunatumia.
Bwana, mimi nikushukuru. Sio ni sababu tena hapa ya kuendelea kuchelewa.
Basi fanya hivyo ndugu yangu.
Nitakupa matokeo.
Haina shida.
Dada, vipi maendeleo kwa sasa unaonaje?
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu kidogo afadhali. Japokuwa sio kivile, lakini siko sawa kabisa. Na mtu akiniangalia hivi anaweza akasema niko sawa, siumwi. Lakini kiukweli mdogo wangu naumwa. Naumwa na sidhani kama nitatoboa.
Usiseme hivyo dada. Wapo watu wanaumwa maradhi makubwa zaidi yako. Watu wana kansa na wameweza kupona. Kikubwa kumwamini Mungu, kila kitu kitakaa sawa dada yangu.
Ni sawa, lakini hata kama nikitoboa Sidhani kama nitamaliza miezi miwili au mitatu. Kiukweli kuna wakati najikatia tamaa kabisa. Lakini mdogo wangu, kuna jambo linaniumiza sana, tena sana. Unajua mimi na wewe tumezaliwa wawili, tuko wawili tu kama mboni. Sasa ili jambo nakwambia, sikutakiwa niliongee mimi, lakini kwa sababu wazazi waliotakiwa waseme hawapo, mimi naongea kwa niaba yao. Baba amefariki, huna mtoto wala mke. Mama pia amefariki, huna mtoto wala mke. Je, unataka na mimi niondoke bila kuona mtoto wako wala mke?
Dada, mimi nalifanyia kazi hilo jambo, wala usijali. Wakukuita mashangazi watakuja. Najua tuko wawili. Kwa hiyo usinihofie kwa hilo dadangu.
Haya yamekuwa ni maneno yako, imekuwa kama ngonjera. Kila mara umekuwa ukiongea hivyo, lakini sioni utekelezaji. Hebu fikiria, wewe unajulikana ni muuni, mtaa mzima wanakujua wewe ni muuni. Unajua huo uoni kwamba una muda? Unajua kwamba unaisha? Unajua kwamba utafikia wakati utakuwa huna nguvu, utalala kitandani kama mimi hapa. Utasaidiwa na nani? Na kutegemea wewe, mtoto wa kiume, uongeze ukoo katika familia yetu, ili hata mimi nikiondoka nijue nimekuacha na ndugu, nijue nimekuacha na mtu, sio nikuache peke yako. Hebu fanya hivyo basi kakaangu, angalau nifurahishe mimi nafsi yangu, hata na wazazi walikolala huko watafurahi.
Mimi nakuahidi dadangu, nalifanyia kazi. Mimi si Simba, basi wanakuja watoto wa Simba.
Sawa, lakini yamekuwa maneno yako ya kila siku, hebu yatendee kazi.
Leo bwana mke wangu. Nataka nikuonyeshe.
Leo umeamua kuandaa chai kabisa. Makubwa. Maana haijawahi kutokea.
Hii chai ambayo nimeiandaa ni kwa ajili ya kutaka kurudisha mapenzi yetu. Binafsi nimeona wacha nisalende juu yako. Nimeona ugomvi wetu wacha uishe. Kwamba mtoto huyo nimekubali kumlea na kiumbe ulichokibeba hicho mimi nimeridhika kwa moyo wangu, hiyo mimba kuanzia leo ni ya kwangu.
Da, alhamdulillah. Mume wangu, kweli wewe ndio umeamua hayo
Naam.
na unaongea kutoka kwenye moyo wako?
Naam.
Ninashukuru sana kwa uamuzi wako.
Mimi bwana, kuishi kwa migongano kila siku, ugomvi, kununiana, palipokuwa na mafahali wawili, nimeamini hawawezi kukaa zizi moja. Kwa hiyo juu ya hili usijali mke wangu, tunywe chai, tufurahi. Chakula cha asubuhi nishakianza hapa, chakula cha mchana nitakuwa mimi ndo mpishi, chakula cha jioni nitakuwa mimi mpishi. Wewe leo kwangu malkia.
Halo. Habari? Haya, sawa, nakuja.
Nani tena?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi, kuna issue fulani tunashughulikia, naomba niende nikaonane naye mara moja, ndo amenipigia simu.
Sawa, malizia chai yako.
Haya. Sasa mume wangu, nashukuru sana kwa chai.
Sasa mbona umebakisha?
Nimemaliza bwana, kidogo tu imesalia. Naomba nimwahi mara.
Nimalizie bwana, malizia bwana, malizia, malizia. Haya, hapo sawa.
Ngoja nimwahi mara moja.
Ah, sawa. Mimi wewe wala usijali, na vyombo nitaosha mwenyewe leo.
Sawa baba.
Haya. Wewe si unaniona mimi mjinga?
Simba.
Niambie. Kama kaa.
Kawa.
Sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa Nimekubali ombi lako na niko tayari kuilea hiyo mimba kwa sababu ni damu yangu. Na kingine, niko tayari kwa kuachana na vitu vyote hivi ambavyo naiona navyo, yote kwa sababu ya kujenga hiyo familia. Na laiti kama ungekuwa huna mume, mimi niko tayari kukuoa.
Kwanza nashukuru sana kwa kunielewa. Na kuhusu swala la kuolewa, hilo lisikupe shida kwa sababu ndoa yangu sio ya kanisani. Ni ndoa ya kimila, kwa hiyo haiwezi kuzuia chochote. Unaweza kufanya uamuzi wowote unaojisikia.
Vipi? Una shida gani?
Tumbo!
Tumbo Ngoja nichukue. Ngoja niangalie usafiri basi fasta, nakuja sasa hivi.
Bwana, sasa hebu tuelekee ofisini pale angalau nikupatie majibu ya vipimo.
Sasa kuna haja gani kwenda ofisini, sijui chumbani huko? So ongea tu hapa hapa daktari.
Okay. Wewe mgonjwa ni nani yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako kwa maana?
Mpenzi wangu.
Ni mwenzako eh? Okay. Sasa vipimo vinaonyesha kwamba mgonjwa wako amekula sumu. Na sumu ambayo imeingia moja kwa moja mpaka kwenye mfumo wa uzazi, mpaka kwenye mfuko ambao unahifadhia mtoto. Na taarifa mbaya ni kwamba ujauzito wa mpenzi wako umeharibika. Kwa hiyo sumu imekwenda mpaka kuharibu kabisa ujauzito. Na kinachotakiwa sasa hivi ni kuvumilia, kwa sababu amepumzika pia. Dawa ni kali, tusubiri arudishe fahamu zake aweze kuwa sawa, ili tuanze utaratibu za kumsafisha. Na kwa tuna amani atakuwa sawa na atakuwa katika hali ya kawaida. Zaidi umwache apumzike, wewe karibu ofisini nikupe maelekezo mengine. Right?